Ndoa ni siku nyingi kwa kweli, ila sasa si ya kuhalalisha hivi, lakini ile ndoa yenyewe ni siku nyingi.
Ilishafungwa. Mwenzangu Husda. Watu wana mambo mengi.
Na husda zao.
Kwa hiyo Mama Mobeto, hiyo ndoa ilifungwa kimya kimya, hakuna hata mtu yote alioalikwa.
Sasa sisi hapa si nyumbani kwao.
Nasema ilifungwa kimya kimya, hakuna watu walioalikwa, ilikuwa ni nyinyi tu.
Walikuja baadhi ya watu wa familia, familia yake ni familia ya GSM, kwa hiyo wapo familia waliokuja.
Ndugu wa karibu. Ah, sawa sawa.
Sababu mwanzo walikuwa walituma wawakilishi kutoka GSM waliokuja kuleta posta. Kuna shughuli nyingine mbili ngapi ziliendelea hapo katikati kabla ya hii kwa live.
Kwa hiyo Mama Mobeto tunasema kinachoendelea hapo ni sherehe sherehe tu, lakini jambo jambo lishapita.
Ni sherehe sherehe. Azizi na Hamisa ni mke na mume tayari muda mrefu.
Oyo, wenye husda na husda zao.
Tena wenye chuki na chuki zao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kama miezi mingapi tangu imefungwa?
Miezi Hamisa baada ya kutoka kwao kulikuwa imefika miezi 4 hivi nadhani. Mambo mengi mnaona hayo mavideo, ni muda mrefu vitu vilishafanyika.
Mm.
Kwa hiyo wamefunga ndoa ni mwa
Kwa video na post ni vitu ambavyo sasa hivi tu viko program, lakini vitu vingi vilishapita.
Mambo yanazidi kupamba moto, macho na masikio ya watu wengi yameelekezwa kwenye tukio moja tu ambalo linakwenda kutokea hivi karibuni, ikiwa ni harusi ya Hamisa Hassan Mobeto pamoja na Bwana Aziz Ki, jambo ambalo kila mmoja amekuwa akitamani kuona ni namna gani harusi hii itakuwa. Lakini bwana, kuna taarifa ambayo ametujuza mama yake na Hamisa Mobeto, nikasema hapana, siwezi nikakaa na taarifa kama hii nimeipata nisikuletee wewe mtazamaji wa BORAMEDIA. Mama wa Hamisa Mobeto ambaye tunamfahamu kwa jina la Mama Mobeto ametoa taarifa ambayo baadhi ya watu kama imeleta mkanganyo hivi. Mama Hamisa anaeleza kwamba tayari Hamisa na Aziz Ki ni mke na mume, yaani ile kidini ndoa yao ilishafungwa miezi 4 iliyopita. Mama Hamisa anasema kinachoendelea kwa sasa ni matukio tu ya sherehe za hapa na pale ili kuweza kushirikisha ndugu jamaa na marafiki, lakini anadai ndoa ilikushafanyika miezi 4 iliyopita na Hamisa ameshapelekwa kabisa nyumbani kwao Aziz Ki, tayari wanamfahamu Hamisa. Alifanya vile kutokana na husda za walimwengu zilivyo nyingi, aliamua kulifanya lile jambo kuwa private, lakini kwa sasa ameona iko haja ya kuweza kuliweka public, watu waweze kujua wanakwenda kufanya jambo gani. Kwa hiyo hizi mbwembwe ambazo zinaendelea kwenye mitandao ni namna tu ya Hamisa kuweza kufanya shughuli yake, kwa sababu unajua Hamisa ana marafiki, ana watu ambao wamekuwa wakimpenda, wakimfuatilia katika mambo yote, mitihani ya mahusiano yake aliyopitia, magumu yote ambayo alikuwa akiyapitia katika mitandao, basi ana watu wengi ambao wamekuwa wakimuunga mkono. Kwa hiyo ameona kwa nini wasisherekee pamoja. Kwa mujibu wa Mama Hamisa, alikuwa akifanya interview, big shout out kwa Leo Tena ya Clouds FM, ndio walozungumza naye. Kuna zungumza na Gea pamoja na Husna, wakamuuliza kwa inavyoonekana hili jambo, mbona kama vile ndoa imekwisha fungwa? Sababu wajuzi wa mambo wakiangalia, vipi mpaka mmeenda kuanza kuhusisha mashehe, mnazungumza nao hali ya kuwa ndoa haijafungwa? Mama Hamisa akasema ni vile tu watu hawajui, labda ni wajuze. Hamisa na Aziz Ki ni mke na mume kitambo, takriban miezi 4 iliyopita walikwisha funga ndoa. Sema kwa hiyo ndoa ilifungiwa wapi? Wakasema ndoa ilifungiwa hapa hapa Dar es Salaam, na familia ya Azizi ilikuja ikatoa posa, tayari posa ishatolewa na ndoa ilikwisha fungwa. Jamani, familia ya Azizi, wazazi wake, ndugu zake, akasema hapana, kwa hapa Tanzania familia Azizi inayofahamika ni GSM, waajili wake mabosi wa Yanga. Familia ya GSM ilienda pale wakapeleka posa. Baada ya hapo Hamisa akaenda kwa Azizi, wakaja, ndoa ikafungwa na mambo mengine ndoa inaendelea. Kwa mama Hamisa akasema husda za walimwengu ni nyingi, kwa hiyo kama wangeamua kuanza kusema ndoa bado, ndoa bado, ndo kama ambavyo unaona hivi sasa hivi watu wameshaanza kujitokeza kama kina Rachel Temu, kwa kile ambacho umekitazama katika story iliyopita, wameanza kuelezea mambo ya nyuma alikuwa akipitia Hamisa. Kuna wengine wamekuwa wakianza kumwambia yule bidada aliyezaa na Azizi aende kwa mganga akaharibu ndoa, kumbe tayari hata kama ataenda tayari wamekwisha kuwa mke na mume. Na unaambiwa Hamisa na Azizi wanaishi pamoja, ni vile tu kwa sababu Azizi ligi kuu inaendelea anakuwa kambini, lakini akitoka kule anaenda kwa mke wake ambaye ni Hamisa. Hiyo ndio story ambayo ipo. Hamisa na Aziz Ki tayari walikwisha kuwa mke na mume. Kuna posti ambayo ilileta kizungumkuti kidogo, aliiposti Shamsa Ford. Shamsa Ford na yule mzazi mwenzake na Aziz Ki yule Vanessa Kashera Wanaigiza pamoja kwenye tamthilia moja ambayo imekuwa ikionekana huko DSTV. Sasa wameigiza kama mama na mtoto. Akaposti kipande cha ile tamthilia. Yule binti katika ile tamthilia kuna mtu alikuwa anategemea atamuoa, lakini mwisho siku ile ndoa haikufanyika. Sasa Shamsa akasema kwamba, akamtagi yule Vikashera akasema, mwanangu, ndoa ya kwenye series yetu tumeikosa, na huku duniani wametangaza tarehe ya ndoa. Kikubwa tushuti zetu tu mwanangu, tutafute pesa na kutafutia Black America wa Kimasai mwanangu. Mashabiki wa mwanangu, msikose kuangalia series yetu, mwanangu anafanya makubwa humu, halafu yupo single. Akawa ameandika vile kwamba ndoa ya kwenye tamthilia wameikosa, na huku duniani tayari Hamisa Mobetto na Aziz Ki wameshatangaza tarehe ya ndoa. Shughuli kama ambavyo unaona mambo ni lelelele, kila mtu amekuwa shangwe, anatamani kuona hiyo tarehe 15, tarehe 16 pamoja na tarehe 19 nini kitakwenda kutokea. Mavazi ya Hamisa namna atakavyovalia, kwa sababu shughuli tu za wengine anaendaga kuumiza, wanasubiri kwa hamu kuona shughuli zake hao ambavyo zitakuwa. Sasa alivyoposti vile Shamsa Ford, yule binti alikuja akacheka akasema, ila mama, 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 nimekuita mara tatu. Shemsa akamwambia kwamba mwanangu, nipo kwa mganga, nitakupigia. Anamaanisha kwamba yupo kwa mganga atampigia. Ndo baadhi ya watu wakaenda pale kuongeza comment kwamba ina maana mnamshauri aende kwa mganga akaharibu shughuli ya Hamisa. Jambo hili kumbe lishafungwa miezi 4 iliyopita. Hizi zinazokwenda kutokea kwenye mitandao ni mbwembwe tu. Kwa kama mna mpango wa kwenda kuharibu shughuli, basi mmekwisha chelewa. Hawa watu walishafunga ndoa. Nikaona baadhi ya comment watu wakawa wanawaambia vile, wengine wanampa pole, lakini wengine wakawa wanamwambia kwamba kuzaa si kuolewa. Pengine Azizi hakuwa amekwambia kwamba mzae muwe mke na mume, au ilitokea tu kuna ujauzito mwingine unakuja ujaupanga umetokea, basi hiyo ni zawadi yako. Baadhi ya watu walikuwa wakimwambia hivyo Vanessa. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao, lakini kubwa zaidi ambalo nilisema lisikupite ni kukujuza tu kwamba Hamisa na Aziz Ki ni mke na mume kitambo. Yaani haya ambayo yanakwenda kutokea mwezi huu wa pili ni matukio tu ya kukua karibu na ndugu jamaa na marafiki washerekee pamoja, lakini shughuli ya ndoa ilikushafanyika miezi 4 iliyopita. Miezi 4 iliyopita ina maana ni mwezi wa ngapi? Wa 10? Yes, itakuwa ni mwezi wa 10 huko au wa 9. Mambo yalishakuwa lelelele. Jamani, Hamisa msiri kweli kweli, kwa sababu ukweli ni kwamba jambo la ndoa ni jambo zito bwana, ni jambo zito. Huwezi kuwa tunalileta kwenye mitandao. Tu mwenyewe anajua binadamu husda nyingi na aliyoyapitia watu wanasema ni mengi. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli kama aliamua kufunga ndoa kwanza ndo anakuja kufanya haya mambo, basi kila laheri katika ndoa yake Mrs Aziz Ki. Ndio maana Hamisa anaposti posti hayo mavideo, kwa sababu Hamisa alikuwa anasema yani sio mtu wa kuposti posti mahusiano yake, na ni kweli tumekuja kumuona Kevin Sowax mwishoni kabisa, baada ya hapo wanaachana. Kwa hiyo hata Mange alisema kuna jambo, itakuwa ndio hili. Acha tuje tukatafute habari kule upande wa pili tujue ukweli ni upi, kwa sababu yule mdada wa biharusi na mambo yake yanakuwaga pambe kweli kweli. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.